Katika Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 25, Biblia inasema ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, uikate Ashera ile iliyokuwa karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtwae ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za Ashera ulioikalia. Kwa nimekwambia ya kwamba vitu havitokei tu, lazima kuna mtu alianzisha jambo fulani. Kwa hapa Mungu anamwambia Gideon ya kwamba cha kwanza unachotakiwa kuifanya, utwae ng'ombe wa baba yako, utwae sadaka zile ambazo baba yako alikuwa anatoa. Lakini ya pili, uende ukaibomoe madhabahu ya Baali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyuma ya maisha ya Waisraeli, nyuma ya namna Waisraeli walikuwa nayo, kwa nini walikuwa wameachwa na Mungu? Kwa nini yalikuwa yanatokea yale yalikuwa yanatokea? Kwa sababu madhabahu ya Baali ilikuwepo katika eneo la familia yao. Siku zote ambapo miungu inapokuwa katika familia, familia inakuwa imetengwa na Mungu. Familia inakuwa inapitia mambo ambayo Mungu hataki wapitie, lakini wanayapitia kwa sababu tayari watu hao wanakuwa wamechagua miungu katika maisha yao. Kwa Mungu anamwambia Gideon mambo ya kufanya. Ya kwanza, aandae sadaka, ambayo sadaka yeye anachukua ng'ombe yule baba yake. Lakini ya pili anamwambia abomoe madhabahu ya Baali, abomoe madhabahu ya Baali ambaye baba yake ndiye aliyejenga. Kwa unaona kwamba baba yake huyu Gideon ndiye aliyekuwa mwanzo au chanzo cha Baali kuwepo katika hiyo familia. Kwa anamwambia bomoa madhabahu ya Baali. Alafu cha tatu anamwambia utamjengea Bwana Mungu wako madhabahu. Sikiliza, madhabahu inapobomolewa lazima isimamishwe madhabahu nyingine. Kwa anamwambia ukishabomoa madhabahu ya Baali utatakiwa uijenge madhabahu ya Bwana Mungu wako, Mungu wa Israeli. Na ya nne anamwambia kisha utatoa sadaka juu ya hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotaka kushughulika na familia yako, unapotaka kuleta badiliko, au Mungu anapokutumia, inawezekana hata hapa ninapoongea na wewe unaona kuna vitu vinahitaji badiliko katika familia yenu, unaona kuna mambo ambayo yanahitaji kubadilishwa katika familia. Nani wa kubadilisha? Ni wewe unaisikia sauti, na utafanya kama vile ambavyo Roho wa Mungu anatuelekeza kupitia somo hili, ya kwamba ya kwanza lazima uwe na sadaka, lakini ya pili lazima uharibu madhabahu hizo ambazo zimekuwa ni chanzo cha maisha ya aina hiyo katika familia yako. Lakini cha tatu umjengee Bwana Mungu wako madhabahu. Na ya nne ambayo unatakiwa ufanye ni utoe sadaka katika hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kufanya haya mambo ni lazima uombe, na hata sisi tu katika hali ya kuomba, na wewe ni lazima uombe. Unaposikia haya maombi, unaposikia haya masomo, lazima uchukue hatua ya maombi, na hiyo hatua ya maombi ndio itasababisha badiliko hasa katika familia yako. Nataka tusome mstari huu katika kile kitabu cha Luka. Katika kitabu cha Luka tutaona Bwana Yesu alikuwa anaongea jambo. Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 21 mpaka ule wa 22. Neno la Mungu linasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kama Gideon alivyokuwa analalamika ya kwamba mimi ni nani, ndiye niliye maskini kuliko katika wote jamaa zote za Israeli, lakini Mungu akamwambia mimi niko pamoja nawe, ndiye ninayekutuma, nenda kwa uwezo wako ukawaokoe wa Israeli waliokuwa katika hali ya utumwa. Kwa hapa Yesu Kristo anaelezea ya kwamba mtu mwenye nguvu anapokuwa analinda nyumba yake kwa silaha zake, vitu vyake vinakuwa salama. Nataka nikueleze kitu ya kwamba hizo madhabahu kwa sababu ziko hapo hazitaondoka zenyewe kama zenyewe, kwa sababu ziko hapo kwa kusudi na kuna mtu alizileta. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kuelewa ya kwamba ili uweze kuziharibu hizo madhabahu, hautaziharibu kwa namna ya kawaida, ni lazima utumie nguvu za Mungu, na ashukuriwe Mungu ya kwamba ametupa nguvu zake. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8 anasema Pokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Mungu amekwisha kutupa nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaweza tukaharibu chochote kile ambacho tunaona hakiko sawa katika familia zetu, katika maisha ambayo yanatuzunguka. Kwa anamwambia Mungu anamwambia Gideon ya kwamba utabomoa hizo madhabahu. Na Yesu Kristo anatupa mfano wa uhalisia katika ulimwengu wa roho ya kwamba mtu mwenye nguvu anapolinda nyumba yake, vitu vyake visalama. Kwa hizo madhabahu zipo na nyuma yake zipo roho ambazo zinasimamia hizo madhabahu, zipo roho ambazo zinalinda hizo madhabahu, zinahakikisha mambo fulani na mateka wa hiyo madhabahu wanaendelea kuwa katika mateka. Kwa hiyo itahitaji nguvu, itahitaji mkono wenye nguvu kuweza kubadilisha hiyo hali, na ndio maana Mungu anakutuma wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakutuma wewe kwa jina lake, anakutuma wewe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukabadilisha chochote vile, kama Yesu anavyosema ya kwamba mtu mwenye nguvu kuliko yeye amwendeapo na kumshinda, anachukua silaha zake na kugawanya mateka yake. Sasa wewe unamwendea huyo mtu, unamwendea kwa nguvu ya jina la Yesu, unamwendea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na lazima utamshinda na kuharibu madhabahu zake na kuhakikisha familia yako inatoka katika hiyo hali. Kitu ambacho nataka nikuhakikishie ya kwamba haitakuwa swala la siku moja, lazima iwe endelevu, kwa sababu hivi vitu vimekaa katika familia kwa muda mrefu. Hali yoyote ile, tabia yoyote ile inatokana na madhabahu. Inawezekana ukoo wenu au familia yenu kuna tabia fulani, kuna koo zina tabia ya wizi. Mtu anafikiria tu wale watu ni wezi tu kwa sababu ni wezi, lakini nyuma yake iko madhabahu ambayo ilisimamishwa, ambayo inaachilia roho ya wizi kwa watu wa aina hiyo. Sasa utafanyaje? Lazima ushughulikie hiyo madhabahu. Unakuta koo fulani ina tabia ya zinaa, watu wa ile familia ni wanapenda zinaa, ni watu wa anasa. Utashughulikaje? Ni lazima uguse lile chanzo, uguse kile chanzo ambacho kinaenda na kusababisha watu waishi hivyo wanavyoishi. Kwa cha kwanza utabomoa hiyo madhabahu. Kwa unaomba Mungu, unaomba Mungu Baba, Mungu wa rehema, wewe uliumba mbingu na nchi, natamka rehema juu ya familia yangu, juu ya watu wa nyumba yangu, juu ya watu ambao Bwana uliwaumba kwa kusudi lako. E Mungu wa rehema, rehema mawazo yao, rehema matendo yao, rehema mambo yote ambayo wameyafanya kama ibada kwa miungu isiyokuwa Mungu. Asante kwa rehema zako ambazo unaachilia hata sasa. Ukishaomba rehema hivyo kwa Mungu, unaenda kwa mamlaka ya jina la Yesu kuharibu kila madhabahu. Na wewe unajua hasa familia yako inasumbuka na jambo gani, labda madhabahu za umaskini, madhabahu za ulevi, madhabahu za zinaa, madhabahu za ushirikina. Labda familia ni watu wanaopenda ushirikina. Unaenda katika jina la Yesu unasema hizi madhabahu kuanzia siku ya leo ninaziharibu, ninazivunja, ninazibomoa katika familia yangu katika jina la Yesu Kristo. Unasema Mungu ameniweka mimi kama nuru katika hii familia, na hii familia haitaenda gizani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu hizo madhabahu. Chochote kile ambacho kiliingizwa katika familia kama agano, mimi kama mjumbe wa agano jipya, mimi kama mjumbe wa ufalme wa Mungu, ninaharibu hizo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unavyoenenda na kutamka na kuharibu kila madhabahu na matendo ya giza katika hiyo familia, zinaharibika kwa kweli, zinaharibika na nuru ya Mungu inaanza kuangaza katika hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unatamka kuharibiwa, unatamka kuvunjwa, unafukuza hizo roho ambazo zilikuwa zinafanya kazi kupitia hiyo madhabahu. Wewe ndiye hasa kwenye hiyo familia muhusika. Kwa wewe una haki ya kuharibu hizo madhabahu. Unatamka katika jina la Yesu kila miungu, kila roho za giza ambazo zilikuwa nyuma ya hii madhabahu, ninazifukuza katika jina la Yesu. Hazitabaki, hazitaendelea kuwepo katika hiyo familia. Yeremia sura ile ya 10 mstari ule wa 11 anasema, enyi miungu, anasema mtawaambia hivi, enyi miungu msioumba mbingu na nchi, mtaondolewa katika nchi, mtapotea na kuangamia. Na wewe unatamka kila